Serikali imesema itasimamia na kugharamia taratibu zote za mazishi ya wanafunzi wanne wa shule ya msingi Kagera iliyopo manispaa ya Kigoma Ujiji waliofariki kwa kuzama kwenye mto baada ya mtumbwi kupinduka wakati wakielekea shuleni. Mkuu wa mkoa wa Kigoma Tobias Andengenye amesema hayo baada ya kufika katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Kigoma Maweni kuaga miili ya wanafunzi wawili waliopatikana leo kando kando ya mto huo unaomwaga maji katika ziwa Tanganyika. Miili miwili iliyopatikana leo ni wanafunzi Tatu Sanari na Ramadhani Nkwila wa darasa la tano na wote wanatarajiwa kuzikwa saa 11 jioni ya leo. Miili ambayo haijapatikana hadi sasa ni watoto wawili, Ashura Haruna wa darasa la kwanza na Zabibu, na juhudi za utafutaji zinaendelea kufanywa na jeshi la zimamoto na uokoaji kutoka Kigoma.
Awali ya yote, kwa niaba ya serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, naomba niwafikishie salamu za pole kwa msiba mkubwa uliozikumba familia za watoto ambao walikumbwa na ajali ya kuzama kwenye maji wakiwa kwenye harakati za kuelekea shuleni kwa ajili ya kupambana na adui ujinga. Tumepokea kwa mshtuko na masikitiko makubwa kuhusu ajali hiyo iliyosababisha upotevu wa maisha wa vijana wetu, na kama alivyosema Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tunaungana na familia, ndugu, jamaa pamoja na marafiki katika masikitiko haya makubwa. Tunajua hakuna mwenye uwezo wa kurejesha uhai uliotoweka, lakini tunaomba tuungane tu kwenye huzuni hii, na serikali kwa upande wake itajitahidi kufanya kile inachoweza ili kuwapumzisha kwa heshima na kwa staha watoto wetu hawa ambao wamefariki. Tuko na serikali ya wilaya na tumetoka kujadiliana hapa sasa hivi, watafanya kile wanachoweza kuhakikisha wanaungana na familia katika kuhudumia msiba ili tuweze kuwapumzisha wapendwa wetu vizuri. Naamini Mheshimiwa Mbunge alipata fursa ya kuwaeleza jitihada mbalimbali ambazo serikali inafanya ili kadhia za aina hii zisiendelee kujirudia, ikiwa ni pamoja na ujenzi wa daraja katika mto Luiche ili baadaye watoto wetu wasitumie vyombo hivi ambavyo vimetusaidia kwa muda mrefu, lakini tunaona sasa mabadiliko ya hali ya hewa na mahitaji yetu haviwezi kutuhakikishia sana usalama wetu wa kuvuka mto huo kwa kutumia mitumbwi tunayoitumia. Kwa hiyo ni nia ya dhati ya serikali kuhakikisha kwamba inaondoa changamoto za usafiri, hasa usafiri ule ambao huwa unasababisha madhara kama huo sasa hivi ambapo tumepata madhara. Na kama mnavyofahamu wote, hata huku ziwani pia serikali inawekeza pesa za kutosha ili kujenga meli ambazo zinaweza kuhimili misukosuko katika maji ya ziwa Tanganyika badala ya kuendelea kutegemea mitumbwi kusafiri kutoka mwalo mmoja kwenda mwingine, bandari moja kwenda nyingine. Hii yote ni nia ya dhati ya Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan kuhakikisha kwamba wananchi wake wanaishi na uhakika wa kupata kesho yao na kuwaondolea madhara ambayo yanaweza kuepukika kwa kuboresha miundombinu mbalimbali ya usafiri na usafirishaji. Kipekee tu ndugu zangu, niwahakikishie tuko pamoja na nyie katika huzuni hii. Poleni sana, tumefiwa sote, pamoja na kwamba kuna baadhi wamefiwa zaidi kwa sababu ya kuwa ni watoto wao kibiolojia, lakini kwa maana ya watoto, sisi ni Waafrika, watoto wao walikuwa wanaenda kusoma na pengine katika kufaulu kwao, katika maarifa ambayo wangepata, inawezekana hata baba yao asingeweza kufaidi maarifa yale, nikafaidi mimi, akafaidi yule, akafaidi mwingine. Walikuwa wanakwenda pale kama askari wanaoenda kufundishwa kwa ajili ya kuja kupigania nchi yao. Kwa hiyo ni wa kwetu sote, poleni sana na Mungu awape subira na uvumilivu katika kipindi hiki kigumu.
Poleni sana na ndugu wote, lakini pia jamii yote inayozunguka eneo ambalo changamoto hii ya watoto wetu imejitokeza, na sisi sehemu ya serikali tuko pamoja na nyie. Nimesema tutaubeba pia msiba huu, ni wa kwetu sote. Wale ni watoto wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na sisi tuko hapa kwa ajili ya wananchi.
Kwa kweli kitu hichi kinasikitisha sana. Uhai wa jana na kuja kuambiwa kwamba bwana, mtoto wako pale pale alipotaka kuumia, alipotaka kufia mkubwa wake ndipo umauti umempotea, amezamia pale. Kwa kweli mimi nguvu ziliniishia, kwa sababu ni kitu ambacho kilikuwa kinafahamika toka mwanzo na si mtumbu mmoja tu kukwama pale.
Kwa hiyo tungeomba jamani, sisi kama wakazi wa Mgumile tutengenezewe daraja litusaidie, tutengenezewe daraja, vinginevyo tutaisha.
Msingi kuanzia jana tumeona serikali ya mkoa yote kifukoni kule, kuanzia hatua ya mkurugenzi, diwani, mtendaji, mkuu wa wilaya, wote tumeona pale, na mpaka leo tumeendelea kuona juhudi zikiendelea. Kwa hiyo tunashukuru, waamini kwamba viongozi wako wako vizuri. Asanteni sana.